Sasa atapumzika kidogo, baada ya hapo mtaruhusiwa kuondoka. Then hongereni sana.
Sasa kiufupi hapa ni kibarua kinoma noma, na hapa moja kwa moja kuna swala la kuweza kujitetea, yani hakuna kwamba kujitetea wala kupepesa macho, yani hii mimba lazima Leila aweze kutaja kwamba ni ya nani, kwa sababu moja kwa moja kama inavyosadikika huyu Kawina ni mtu ambaye hana uwezo kabisa wa jogoo wake kuweza kupanda mlima. Yani manake ni kwamba kama wanavyosema kwamba kichwa cha kuku au kichwa cha jogoo hakibebi mzigo, basi ndio uhalisia wa Kawina. Kichwa chake hakina uwezo kabisa wa kuweza kupanda mlima wala kubeba mzigo wowote ule. Kwa hivyo hii inaashiria wazi kwamba kuna mtu ambaye kasababisha hili jambo. Manake ni kwamba tayari Mr. Manyanya kashafanya mambo yake, kashampa mimba Leila, kitu ambacho ni balaa kinoma noma. Sasa huenda ukawa na hamu kubwa sana kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri. Kitu cha msingi tu kwamba nikwambie karibu. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, ambapo nitakufahamisha ni kipi kinachokwenda kujiri, lakini pia nikujuza kwamba kulikuwa na matatizo hapo kati, matatizo mengi sana ambayo yameweza kupelekea na kusababisha tamthilia hii iweze kucheleweshwa kuweza kurushwa, kitu ambacho dhahiri kwamba ni hatari na ni kizito sana kwa upande mzima wa namna mambo yanavyokwenda. Lakini kwa sasa mambo ni shwari kabisa, kwa samani sana kuna mambo ambayo hayakuwa sawa kabisa, ndio maana tamthilia hii ilichelewa kurudi, lakini kwa sasa imeweza kurejea na sasa itakuwa hewani muda wowote ule. Kwa hivyo kwa sasa mambo ni mazuri. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia. Alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi, ambapo nitakufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri moja kwa moja. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona ni namna gani hasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya alivyokuwa, yani uhalisia ni kwamba alivyokuwa akimutazama Leila alikuwa akifurahi sana pale dirishani, lakini pia Kawina alikuwa akipata machungu sana kwa sababu ni kipi hasa aweze kufanya. Lakini pia tukahamishwa upande wa pili kwa upande mzima wa Joa. Joa ni binti ambaye kiufupi anapitia changamoto kubwa sana hasa katika swala zima la mapenzi. Ikumbuke kuwa anampenda na kumkubali sana huyu ambaye ni mwamba, ambaye ni Mudi Muzungu, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba hapo ni kazi kweli kweli, yani afanyeje ili kusudi kuweza kuhakikisha kwamba anamudu hii situation, kwa sababu ni situation ambayo kwa upande wake binafsi ni nzito sana na kuihandle ni kama inakuwa ni vigumu kulingana na namna jinsi ambavyo anavyopenda na kumkubali Mudi Muzungu. Anajikuta kwamba ni kitu gani hasa afanye, ni kipi afanye kulingana na mazingira ambayo yapo kwa sasa. Kwa hivyo moja kwa moja inakuwa ni kibarua kizito sana kwa upande wake, lakini yote kwa yote lazima maisha yaweze kuendelea. Kiufupi hata mimi binafsi ni kwamba Mudi anachokifanya sio kizuri. Unajua sometimes wasichana ni watu ambao ni wagumu sana kuweza kueleza hisia zao. Nimekuwa nikizungumza mara nyingi kwamba wasichana ni wagumu sana kuweza kuelezea hisia zao. Yaani kukuambia nakupenda ni ngumu sana. Huwa anajitahidi kukuonyesha baadhi ya viashiria, lakini sasa kuna wanawake wengine ambao ni uongo, unakuta anakuonyesha anakupenda, ila sasa ukishamwambia unampenda hapo anakataa kabisa. Hiyo inakuwa ni noma noma. Lakini kuna wengine unaona dalili kabisa kwamba huyu kwa jinsi anavyojitoa, anavyopambana, anavyofanya, na hii huwa inatudhihirishia wazi pale ambapo unapokutana na mabinti kama huyu dada yake Najua ambaye hapo awali alikuwa hamtaki kabisa kumuona na mfukuza kabisa. Kwa hivyo tukija kwa Jua inaashiria wazi kwamba Jua alikuwa na upendo wa kweli na dhahiri kwamba amedhamiria hasa kwamba ni kipi hasa kwa upande wake binafsi anakuwa anakiwaza na anakiona ni sahihi. Kwa hivyo kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Mudi Muzungu, kiufupi hatendi poa kabisa, ni hatendi poa na hafanyi vizuri kutokana na namna ambavyo kwa upande mzima wa jinsi huyu ambaye ni Jua alivyokuwa akimpenda na kumkubali. Kifupi Jua anampenda na anamkubali kinoma noma. Ni kitu ambacho kiufupi kilikuwa kinabidi kiweze kufanyika, aweze kuhakikisha walau anamuonyesha upendo walau hata theluthi moja tu, kusudi kuweza kumdhihirishia wazi namna gani hasa hisia zake. Ndio maana Jua kaamua kuja kumwambia kwamba ampe nafasi hata ya kuwa mwanamke wa pili. Sasa leo kazi ipo. Kwa upande mzima wa Kipepeo kanaswa ndani ndani, Kanaswa ndani ndani. Sasa kanaswa mle ndani, katoa kila kitu pale na nini. Jamaa mwenyewe ndio hivyo tena, hataki masiala kama kawaida. Kwa hivyo maisha pia yanaendelea. Sasa issue ilikuwa ni kwamba hapa tuje katika issue nzima sasa, Secret News. Lakini kabla yote, kabla sijaenda katika issue nzima ambayo nitakufahamisha ni kipi hasa kinachotaka kujiri, tuangalie issue ya Jordan. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukinifuatilia hapa katika uchambuzi zangu mbalimbali, ni kujuza nikakufahamisha kwamba Jordan atarudi, ataongea naye Vai, na Vai atamkana kabisa na atamkataa kabisa, kitu ambacho kitaashiria wazi kwamba wasichana siku zote huwa ni watu ambao sio wa kuamini kabisa, huwa hawaeleweki siku zote. Yani msichana ni mtu ambaye kiufupi ni ngumu sana kuweza kumwamini. Kwa hivyo hii inadhihirisha wazi namna ambavyo mambo yalivyojiri. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa mambo yalikuwa yako tofauti kabisa. Sasa tuje katika issue nyingine ambayo ipo. Sasa kuna issue moja hapa ambayo ipo hasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya, ambapo hapa nitakufahamisha. Kwanza mzima ni kwamba mtego ulikuwa upo hivi. Sasa mtego upo hivi. Kwanza kabisa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni mwamba mwenyewe Mr. Manyanya alikuwa hapo zake chimbo zake anapiga harakati zake, lakini ghafla akatokea Leila kaja. Sasa Leila kaja, ni wakati ambao pia mwamba kama amesanuka anamtafuta Leila. Sasa ile kumtafuta akawa amekuja nje. Kwa hiyo ikabidi sasa Mr. Manyanya aseme hayupo, sijamuona kama amekuja huku. Kwa hivyo inabidi ionekane kwamba alipoenda ni wapi sasa. Kwa hivyo moja kwa moja ikabidi ajiangushe chini. Sasa hii ndio imeweza kumpelekea mpeleke hospitali. Kisha sasa baada ya kuwa ufika kule wakampima. Kumbuka ukienda hospitali siku zote huwa wanakupima baadhi ya vipimo. Ukienda kwa mfano lazima wakupime pressure. Kuna vipimo ambavyo lazima waweze kuvipima kabla hawajakufanyia huduma yote. Sasa kwa wanawake huwa wanajitahidi walau kuwapima pia ujauzito ili kusudi kuweza kujua kwamba wasije wakajikuta ya hali fulani. Unajua wanawake sometimes unakuza kuta ya sehemu fulani imevimba nini, kumbe ni sababu tu ya ujauzito, unakuta hajui, hafahamu. Sasa wengine unakuta wanafahamu, lakini sasa wengine unakuta hafahamu kulingana na kwamba zinakuwa ni siku ambazo sio. Sasa issue ni kwamba hii inamaanisha kwamba kuna vipimo wanakupima hospitali bila wewe mwenyewe pia kujua au kuna nini kuambia. Na yote ni kwa sababu wao wanataka kuweza kujua tatizo nini. Kwa mfano kipimo cha pressure, mara nyingi kama ni miongoni mwa watu ambao ukienda hospitali lazima upimwe pressure, lazima wakupime pressure wajue ipoje. Lakini pia kuna vitu kama hawezi wakufanyia pia kama mambo ya operation na nini bila kujua damu yako pia ni damu yako ni salama, haina ukimwi, haina. Kwa hivyo ni vipo. Sasa issue ya mimba ni issue ya mimba ambao wameweza kuwapima kuweza kujua hasa kama kuna shida yoyote au tatizo lolote. Kwa hivyo moja kwa moja imeweza kupelekea aweze kuonekana kwamba ni mjamzito. Sasa issue inakuwa ni nzito sana kwa sababu lazima Manyanya ndiye anayehusika. Kwa hivyo sasa issue itakuja kwenye kumtaja muhusika. Sasa hapo ndipo itakuwa kimbembe kizito. Hapo ndipo itakuwa kazi nzito sana kwa upande wa Leila. Sasa issue ni kwamba Leila hatomtaja kabisa Manyanya. Atakasirika, yani atakataa kabisa. Na atakataa kabisa, yani itakuwa ni balaa tu. Lakini hii itakuwa ni story ambayo ni habari ambayo itamshangaza pia Manyanya, itamfanya, itasababisha mambo yasiende poa kabisa. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu Kawina hatakubali na atakuwa mkali katika swala hili. Basi endelea kuenjoy na kufurahia. Hii ni Bongo Movie Network, kisha bonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use.
For purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research, fair use is a use permitted by corporate statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa kiufupi hapa ni kibarua kinoma noma, na hapa moja kwa moja kuna swala la kuweza kujitetea, yani hakuna kwamba kujitetea wala kupepesa macho, yani hii mimba lazima Leila aweze kutaja kwamba ni ya nani, kwa sababu moja kwa moja kama inavyosadikika huyu Kawina ni mtu ambaye hana uwezo kabisa wa jogoo wake kuweza kupanda mlima. Yani manake ni kwamba kama wanavyosema kwamba kichwa cha kuku au kichwa cha jogoo hakibebi mzigo, basi ndio uhalisia wa Kawina. Kichwa chake hakina uwezo kabisa wa kuweza kupanda mlima wala kubeba mzigo wowote ule. Kwa hivyo hii inaashiria wazi kwamba kuna mtu ambaye kasababisha hili jambo. Manake ni kwamba tayari Mr. Manyanya kashafanya mambo yake, kashampa mimba Leila, kitu ambacho ni balaa kinoma noma. Sasa huenda ukawa na hamu kubwa sana kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri. Kitu cha msingi tu kwamba nikwambie karibu. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, ambapo nitakufahamisha ni kipi kinachokwenda kujiri, lakini pia nikujuza kwamba kulikuwa na matatizo hapo kati, matatizo mengi sana ambayo yameweza kupelekea na kusababisha tamthilia hii iweze kucheleweshwa kuweza kurushwa, kitu ambacho dhahiri kwamba ni hatari na ni kizito sana kwa upande mzima wa namna mambo yanavyokwenda. Lakini kwa sasa mambo ni shwari kabisa, kwa samani sana kuna mambo ambayo hayakuwa sawa kabisa, ndio maana tamthilia hii ilichelewa kurudi, lakini kwa sasa imeweza kurejea na sasa itakuwa hewani muda wowote ule. Kwa hivyo kwa sasa mambo ni mazuri. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia. Alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi, ambapo nitakufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri moja kwa moja. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona ni namna gani hasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya alivyokuwa, yani uhalisia ni kwamba alivyokuwa akimutazama Leila alikuwa akifurahi sana pale dirishani, lakini pia Kawina alikuwa akipata machungu sana kwa sababu ni kipi hasa aweze kufanya. Lakini pia tukahamishwa upande wa pili kwa upande mzima wa Jua. Jua ni binti ambaye kiufupi anapitia changamoto kubwa sana hasa katika swala zima la mapenzi. Ikumbuke kuwa anampenda na kumkubali sana huyu ambaye ni mwamba, ambaye ni Mudi Muzungu, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba hapo ni kazi kweli kweli, yani afanyeje ili kusudi kuweza kuhakikisha kwamba anamudu hili situation, kwa sababu ni situation ambayo kwa upande wake binafsi ni nzito sana na kuihandle ni kama inakuwa ni vigumu kulingana na namna jinsi ambavyo anavyopenda na kumkubali Mudi Muzungu. Anajikuta kwamba ni kitu gani hasa afanye, ni kipi afanye kulingana na mazingira ambayo yapo kwa sasa. Kwa hivyo moja kwa moja inakuwa ni kibarua kizito sana kwa upande wake, lakini yote kwa yote lazima maisha yaweze kuendelea. Kiufupi hata mimi binafsi ni kwamba Mudi anachokifanya sio kizuri. Unajua sometimes wasichana ni watu ambao ni wagumu sana kuweza kueleza hisia zao. Nimekuwa nikizungumza mara nyingi kwamba wasichana ni wagumu sana kuweza kuelezea hisia zao. Yaani kuambia na kupenda ni ngumu sana. Huwa anajitahidi kukuonyesha baadhi ya viashiria, lakini sasa kuna wanawake wengine ambao ni uongo, unakuta anakuonyesha anakupenda, ila sasa ukishamwambia unampenda hapo anakataa kabisa. Hiyo inakuwa ni noma noma. Lakini kuna wengine unaona dalili kabisa kwamba huyu kwa jinsi anavyojitoa, anavyopambana, anavyofanya, na hii huwa inatudhihirishia wazi pale ambapo unapokutana na mabinti kama huyu dada yake Najua ambaye hapo awali alikuwa hamtaki kabisa kumuona na mfukuza kabisa. Kwa hivyo tukija kwa Jua inaashiria wazi kwamba Jua alikuwa na upendo wa kweli na dhahiri kwamba amedhamiria hasa kwamba ni kipi hasa kwa upande wake binafsi anakuwa anakiwaza na anakiona ni sahihi. Kwa hivyo kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Mudy Muzungu kiufupi hatendi poa kabisa, ni hatendi poa, maana yake hafanyi vizuri kutokana na namna ambavyo kwa upande mzima wa jinsi huyu ambaye ni Joa alivyokuwa akimpenda na kumkubali. Kifupi Joa anampenda na anamkubali kinoma noma. Ni kitu ambacho kiufupi kilikuwa kinabidi kiweze kufanyika, aweze kuhakikisha walau anamuonyesha upendo walau hata theluthi moja tu, kusudi kuweza kumdhihirishia wazi namna gani hasa hisia zake. Ndio maana Joa kaamua kuja kumwambia kwamba ampe nafasi hata ya kuwa mwanamke wa pili. Sasa leo kazi ipo. Kwa upande mzima wa Kipepeo kanaswa ndani ndani, kanaswa ndani ndani. Sasa kanaswa mle ndani, katoa kila kitu pale na nini. Jamaa mwenyewe ndio hivyo tena, hataki masiala kama kawaida. Kwa hivyo maisha pia yanaendelea. Sasa issue ilikuwa ni kwamba hapa tuje katika issue nzima sasa Secret News. Lakini kabla yote, kabla sijaenda katika issue nzima ambayo nitakufahamisha ni kipi hasa kinachotaka kujiri, tuangalie issue ya Jordan. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukinifuatilia hapa katika uchambuzi zangu mbalimbali, ni kujuza nikakufahamisha kwamba Jordan atarudi, ataongea naye Vai, na Vai atamkana kabisa na atamkataa kabisa, kitu ambacho kitaashiria wazi kwamba wasichana siku zote huwa ni watu ambao sio wa kuamini kabisa, huwa hawaeleweki siku zote. Yaani msichana ni mtu ambaye kiufupi ni ngumu sana kuweza kumwamini. Kwa hivyo hii inadhihirisha wazi namna ambavyo mambo yalivyojiri. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa mambo yalikuwa yako tofauti kabisa. Sasa tuje katika issue nyingine ambayo ipo. Sasa kuna issue moja hapa ambayo ipo hasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya, ambapo hapa nitakufahamisha. Kwanza mzima ni kwamba mtego ulikuwa upo hivi. Sasa mtego upo hivi. Kwanza kabisa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni huyu ambaye kwa upande mzima wa huyu ambaye ni huyu ambaye ni kwa upande mzima wa huyu ambaye ni mwamba mwenyewe Mr. Manyanya, alikuwa hapo zake chimbo zake anapiga harakati zake, lakini ghafla akatokea Leila kaja. Sasa Leila kaja, ni wakati ambao pia mwamba kama amesanuka anamtafuta Leila. Sasa ile kumtafuta akawa amekuja nje. Kwa hiyo ikabidi sasa Mr. Manyanya aseme hayupo, sijamuona kama amekuja huku. Kwa hivyo inabidi ionekane kwamba alipoenda ni wapi sasa. Kwa hivyo moja kwa moja ikabidi ajiangushe chini. Sasa hii ndio imeweza kumpelekea mpeleke hospitali. Kisha sasa baada ya kuwa ufika kule wakampima. Kumbuka ukienda hospitali siku zote huwa wanakupima baadhi ya vipimo. Ukienda kwa mfano lazima wakupime pressure. Kuna vipimo ambavyo lazima uweze kuvipima kabla hawajakufanyia huduma yote. Sasa kwa wanawake huwa wanajitahidi walau kuwapima pia ujauzito ili kusudi kuweza kujua kwamba wasije wakajikuta ya hali fulani. Unajua wanawake sometimes unakuza kuta ya sehemu fulani imevimba nini, kumbe ni sababu tu ya ujauzito, unakuta hajui, hafahamu. Sasa wengine unakuta wanafahamu, lakini sasa wengine unakuta hafahamu kulingana na kwamba zinakuwa ni siku ambayo sio. Sasa issue ni kwamba hii inamaanisha kwamba kuna vipimo wanakupima hospitali bila wewe mwenyewe pia kujua au kuna nini kuambia. Na yote ni kwa sababu wao wanataka kuweza kujua tatizo ni nini. Kwa mfano kipimo cha pressure. Mara nyingi kama ni miongoni mwa watu ambao ukienda hospitali lazima upimwe pressure, lazima wakupime pressure ujue ipoje. Lakini pia kuna vitu kama hawezi wakufanyia pia kama mambo ya operation na nini bila kujua damu yako pia ni damu yako ni salama, haina ukimwi, haina. Kwa hivyo ni vipo. Sasa issue ya mimba ni issue ya mimba ambao wameweza kuwapima kuweza kujua hasa kama kuna shida yoyote au tatizo lolote. Kwa hivyo moja kwa moja imeweza kupelekea aweze kuonekana kwamba ni mjamzito. Sasa issue inakuwa ni nzito sana kwa sababu lazima Manyanya ndiye anayehusika. Kwa hivyo sasa issue itakuja kwenye kumtaja muhusika sasa. Hapo ndipo itakuwa kimbembe kizito. Hapo ndipo itakuwa kazi nzito sana kwa upande wa Leila. Sasa issue ni kwamba Leila hatomtaja kabisa Manyanya. Atakasirika, yani atakataa kabisa. Na atakataa kabisa, yani itakuwa ni balaa tu. Lakini hii itakuwa ni story ambayo ni habari ambayo itamshangaza pia Manyanya, yani itamfanya, itasababisha mambo yasiende poa kabisa. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu Kawina hatakubali na atakuwa mkali katika swala hili. Basi endelea kuenjoy na kufurahia. Hii ni Bongo Movie Network, kisha bonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi. Sasa kiufupi hapa ni kibarua kinoma noma.
Na hapa moja kwa moja kuna swala la kuweza kujitetea, yani hakuna kwamba kujitetea wala kupepesa macho, yani hii mimba lazima Leila aweze kutaja kwamba ni ya nani, kwa sababu moja kwa moja kama inavyosadikika huyu Kawina ni mtu ambaye hana uwezo kabisa wa jogoo wake kuweza kupanda mlima. Yani manake ni kwamba kama wanavyosema kwamba kichwa cha kuku au kichwa cha jogoo hakibebi mzigo, basi ndio uhalisia wa Kawina. Kichwa chake hakina uwezo kabisa wa kuweza kupanda mlima wala kubeba mzigo wowote ule. Kwa hivyo hii inaashiria wazi kwamba kuna mtu ambaye kasababisha hili jambo. Manake ni kwamba tayari Mr. Manyanya kashafanya mambo yake, kashampa mimba Leila, kitu ambacho ni balaa kinoma noma. Sasa huenda ukawa na hamu kubwa sana kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri. Kitu cha msingi tu kwamba nikwambie karibu. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, ambapo nitakufahamisha ni kipi kinachokwenda kujiri, lakini pia nikujuza kwamba kulikuwa na matatizo hapo kati, matatizo mengi sana ambayo yameweza kupelekea na kusababisha tamthilia hii iweze kucheleweshwa kuweza kurushwa, kitu ambacho dhahiri kwamba ni hatari na ni kizito sana kwa upande mzima wa namna mambo yanavyokwenda. Lakini kwa sasa mambo ni shwari kabisa, kwa samani sana kuna mambo ambayo hayakuwa sawa kabisa, ndio maana tamthilia hii ilichelewa kurudi, lakini kwa sasa imeweza kurejea na sasa itakuwa hewani muda wowote ule. Kwa hivyo kwa sasa mambo ni mazuri. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia. Alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi, ambapo nitakufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri moja kwa moja. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona ni namna gani hasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya alivyokuwa, yani uhalisia ni kwamba alivyokuwa akimutazama Leila alikuwa akifurahi sana pale dirishani, lakini pia Kawina alikuwa akipata machungu sana kwa sababu ni kipi hasa aweze kufanya. Lakini pia tukahamishwa upande wa pili kwa upande mzima wa Joa. Joa ni binti ambaye kiufupi anapitia changamoto kubwa sana hasa katika swala zima la mapenzi. Ikumbuke kuwa anampenda na kumkubali sana huyu ambaye ni Mwamba, ambaye ni Mudi Muzungu, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba hapo ni kazi kweli kweli, yani afanyeje ili kusudi kuweza kuhakikisha kwamba anamudu hili situation, kwa sababu ni situation.